Mrembo anaye make headlines kwenye mitandao mingi ya kijamii anayemzungumzia Zari the Boss Lady ameweza kuwashauri watu, lakini pia kutetea upande wake mwenyewe kwamba sio lazima kuweza kukaa na mtu ambaye anakusumbua katika mitandao mingi ya kijamii, lakini pia na maisha kwa ujumla. Kwa hiyo ni vyema tu kuweza kumfutilia mbali. Nikinukuu alichoweza kukiandika Zari the Boss Lady katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba sio lazima kumng'ang'ania mtu anayesumbua na kuondoa amani yako katika mitandao ya kijamii na hata maisha kwa ujumla. Futilia mbali watu kama hao. Hayo ndio maneno aliyoweza kuandika Zari the Boss Lady katika ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kimeweza kutafsiriwa na kuweza kuleta picha tofauti. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamama ambaye ameshavuka yani familia mbili. Familia ya kwanza ilikuwa ni ya Ivan ambaye ni marehemu kwa hivi sasa, na aliweza kubahatika kupata watoto watatu ambao wameshakuwa sasa hivi, yani ni njemba, ni wa kiume wa watoto. Lakini baadaye akaweza kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava hapa nchini ambaye anatikisa sana, na baadaye wakaweza kupata watoto wawili ambaye wa kwanza ni wa kike Tiffah, baadaye akampata tena wa kiume Prince Nillan. Kwa hiyo hii imeleta picha ya kwamba kutokana kwamba Zari the Boss Lady sasa hivi ameshaachana na Diamond Platnumz, kwa hiyo watu wakawa wanatafsiri maneno haya hapo kwamba anazidi kumtupilia mbali Diamond Platnumz na kuonesha kwamba hana tena mpango naye na ameweza kuanza kuishi maisha yake mwenyewe binafsi akiwa anailea familia yake ili iweze kufika mbali zaidi. Watu waliumia siku ambapo Zari the Boss Lady aliweza kuposti ua jeusi ambayo alikuwa anaonyesha kwamba kabisa anachana na Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho watu wamekuwa wakisubiri, pengine Diamond pamoja na Zari wataweza kurudiana, kwa sababu hajajulikana ni mwanamke gani atakayeweza kuolewa katika familia Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Lakini Zari the Boss Lady ilikuwa na viashiria vikubwa sana, pamoja na kuwa kuingia katika ukewenza na mwanadada ambaye pia ni mwanamitindo, yani Hamisa Mobetto, ilikuwa inaonyesha kwamba pengine Zari ana asilimia kubwa kuweza kuolewa na Diamond. Sasa anapozidi kuandika maneno kama haya, kiukweli mashabiki zake ama mashabiki wa kapo yao kati yake na Diamond Platnumz anazidi kuwakatisha tamaa na kuonyesha kwamba yeye hana mpango kabisa wa kuweza kuendelea na mahusiano yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi anaishi maisha yake huko nchini South Africa. Kwa hiyo hii ina tafsiri kubwa sana. Ujumbe huu wa Zari the Boss Lady una tafsiri kubwa sana, na watu wametoa maoni yao mengi sana, wakiwa wengine wanasema kwamba rudisha moyo wako nyuma, wengine wakimsupport, wengine wakiwa wanaumia na ni wengine hawaeleweki wako upande gani. Kwa hiyo mwenyewe pia unaweza kudrop your comment kutokana na maneno haya ya Zari the Boss Lady. Unahisi alikuwa analenga kitu gani hasa? Kuna dalili yoyote pengine unategemea anaweza akarudiana na Diamond waendelee kulea watoto wao, ama ndo hivi kama anazidi kumfutilia mbali kabisa asiweze kuwa na ukaribu naye? Drop your comment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe Dibash TV, kulike pamoja na kushare video zetu ili uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wanapata update zote ambazo zinatoka sehemu yoyote ile. Langu jina ni Dibash, unaweza kunicheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Napatikana kama Hussein Dibash, HUSSAIN DBASH. Itakuwa fresh kama utaweza kunicheki pale, alafu ukawa unabofya tu kunifollow, itakuwa poa zaidi. Endelea kubaki na Dibash TV, tuendelee kuwa pamoja zaidi.